Hello family, hello family. Ninayo furaha tena siku hii ya leo kukutana na familia yangu. Ninajua uko tayari pale, kama familia unanisikiliza, na mara nyingi tunaongelea mambo yanayohusu kifamilia na mambo ambayo tunashughulika nayo. Tunashughulika na watoto, tunashughulika na baba na mama, tunahusiana na mambo mengi, tunahusiana na mapishi, vyakula. Hata kama bado hatujafikia mahali pa kuwa na vyakula, lakini jua kwamba watu hufanya kazi kwanza na ama wakalima wakafanya nini, lakini vyote hivyo ni maandalizi ya chakula. Kwa hiyo tutakapofika wakati wa maeneo ya chakula, kwa kweli tutakula. Sawa, niko hapa leo tena. Nafikiri mmejiandaa vizuri kwenye mjadala wetu wa siwezi kuita mjadala kwa sababu mjadala ni mjadala kwa sababu ni mimi na wewe, ni mimi na nyinyi familia. Tunajadiliana kuhusu jambo fulani. Tunaweza tukaita mjadala, ama mimi naweza nikasema ni mwendelezo tu wa lile tulilokwisha kulianza sehemu ya kwanza kuhusu msichana wa kazi, house girl, au kijana wa nyumbani au kijana wa kazi, houseboy. Na tulianza na sehemu ya kwanza, tukaona sehemu ya kwanza ilikuwa ni utambulisho, hasa ilikuwa ni utambulisho. Na sehemu ya pili ilikuwa pia bado ni utambulisho kwa namna nyingine moja ama mbili ama tatu. Na sehemu ya tatu tukasema sasa tutaingia haswa kuona nafasi ya huyu msichana sasa ameshaingia katika familia. Tumeanza maisha na huyu msichana mpya. Unajua kila hatua ni mwanzo, mwanzo wa kila hatua ni mgumu. Mwanzo wa kila hatua, hata wewe mme na mke, baba na mama mlipokutana kama mme na mke, kulikuwa na hatua, kulikuwa na kujifunza kila mmoja kwa mwenzake, kulikuwa na vitu fulani fulani, tabia fulani fulani mlizotoka nazo kwenu, mlikuwa mkibadilishana, mkibadilishana, ukisema hii siipendi, hii siipendi, na mpaka mkafikia kuweza kuelewana sasa, oh, mwenzangu alilelewa hivi, mwenzangu alipitia hili na hili, mwenzangu yuko hivi, basi nitamchukulia hivi ama nitakuwa hivi. Mpaka hapo tunaendelea sasa na house girl yuko hapo ndani sasa, au kijana wa kazi yuko hapo ndani, na tumeanza maisha. Utambulisho ule wa pili ulikuwa sasa ni wewe mama umjue binti, ujue tarehe zake za kuzaliwa, ujue alilelewa na nani, maisha yake yalikuwaje, alipita wapi na wapi mpaka kufika hapo kwako. Na ujue kila nyumba ina namna zake za kuishi. Nyumba zetu hazifanani, malezi yetu hayafanani. Kila nyumba ina namna yake ya kuishi. Kuna watu, kuna familia unashindwa kujua, yaani utajiuliza, hapa kuna watoto na kuna baba na mama, ama wote ni watoto vijana na nini? Yaani zile namna za kuwasiliana, mawasiliano, matamshi, ni mambo gani tuyatamke mbele ya watoto, ni mambo gani tutamke kama baba na mama, kama mume na mke, ni mambo gani, ni mipaka gani katika maongezi, katika matamshi yetu yanayotoka katika midomo yetu. Kuna nyumba zingine utakuta yani kila mtu ni kama yuko sawa. Baba anaweza akamuita mtoto akamwambia fulani, niletee nani vitu vyangu. Anaweza huyo mtoto akakaa hata kama dakika 10 Hajaleta bado hicho kitu. Fulani, si nimesema uniletee nani yangu, viatu vyangu, naleta baba. Apitishe tena hapo dakika 5, ndio viatu vinakuja tena. Viatu vikija unatupiwa hapo chini, ama kama ana kaadabu kidogo anakuwekea hapo chini hivi. Fulani, hebu niletee mwiko, hebu angalia hapo vyombo vilipooshwa, niletee mwiko. Kimya kimya. Unaona, unaweza ukachukua hata dakika 3 dakika 4 ndio uweze kubeba huo mwiko na kuupeleka. Kwa unakuta watu wanaishi tu, yani wanaishi tu ili mradi. Hapana, hapana. Kuna mipaka, kuna namna za kuongea, kuna mipaka, kuna majibu ya kumpa baba, kuna majibu ya mama, kuna majibu ya mtoto, kuna majibu ya msichana. Kwa hiyo huyo msichana tumeshaanza kazi sasa, tumeshamweleza mama, umeshamwambia mipaka yako ni hapa na mpaka hapa, na utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Msichana ameshaanza kazi. Yule msichana naye, kumbuka, naye yuko kwenye kustadi, yuko naye kwenye kuistadi hii nyumba. Sasa ametoka kwenye nyumba nyingine, hatujui kule kwenye hiyo nyumba nyingine walikuwa wakiisheje. Sasa anakuja hapa anaanza kustadi taratibu. Usifikiri tu ni mjinga. Wewe fulani umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya nini, fanya hivi, fanya hivi. Analinganisha pale na kule alikotoka. Ndio maana unakuta wasichana wanazidi kuwa wajeuri, yani vyeo vinapanda vya ujeuri kutokana na wapi? Na kule walikotoka na hapa walipofika kwako. Kwanza mama na baba mwe mfano mzuri. Majibu mnaojibizana hapo ndani, mama unavyomjibu mume wako hata kama ukiwa umechoka, baba unavyomjibu mke wako hata kama ukiwa umechoka, maneno yanayokutoka watoto wako hapo ni maneno ya namna gani? Ziko nyumba, ziko familia zina mapenzi, zina upendo na nini. Mama fulani, be mme wangu. Zingine mama fulani, baba fulani, naam, baba fulani sema. Yani kuna namna mbalimbali watu wanajibizana. Huyo msichana yuko hapo anajifunza tu, anaangalia mtoto ameambiwa alete viatu, ameleta, amechukua dakika 10 ndo analeta, anajifunza. Binti ameambiwa alete mwiko, amechukua dakika 3, anakuja na utupia hapo, ama anampa mama. Inaendelea, msichana anajifunza, inamuingia tu, kwa sababu kwanza kuna usemi unasema mfunze, mkunje mwanao ama mkunje samaki mkunje samaki angali mbichi, akisha kauka hakunjiki. Mfunze mwanao, usipomfunza dunia itamfunza. Sasa huyu binti mi namchukulia ni kama amezaliwa ndani ya nyumba yako, yaani ni kama ndo amezaliwa upya. Sasa unataka kumkunja, japo alikwisha kunjwa na familia nyingine kule alikotoka akakauka, lakini anapokuja pale kwako tena anataka kuangalia ataendelea kukauka kwa jinsi gani, ama kuna maji ama kuna ulaini ama kuna mafuta fulani katika nyumba yako ambayo yanaweza yakaondoa ule ukavu aliotoka nao kwenye ile nyumba nyingine, akaanza kulainika. Lakini mkiendeleza tabia ya majibizano, amefanya makosa msichana amefanya makosa, unamuita ama unapiga tu kelele, Rema, nini sisha kukataza shisha. Baba amekaa pale, watoto wamekaa pale, unakuja tena labda unatokea huko jikoni, labda na yeye alikuwa tu naye amepumzika hapo na wenzake wanaangalia TV, unakuja kutoka huko jikoni umeshika kiuno, Rema, si nilishakukataza tabia hii, nilishasema sitaki mambo ya kuniletea upumbavu kule kule ulikotoka, sio hapa. Watoto wote wako wanasikiliza. Kesho hao watoto hawatamheshimu huyo dada.
Kesho dada atamwambia mtoto fulani fanya kitu fulani. Ah, mbona jana kwanza uliambiwa usilete matabia yako hapa. Ukuruoni anasema hivyo. Kwa hiyo huyo msichana anaanza kuendelea na ile tabia iliyotoka kwenye ile familia ambayo walikuwa wakijibizana hivyo, anaileta kwenye nyumba yako, anaanza taratibu na yeye kuleta ule ujeuri. Mambo gani unaongea wewe baba na mama ama mke na mme? Anajifunza. Wengine nimesema si wasichana wadogo, si watoto wadogo, ni watu wazima, ni mama mzima ametoka kwenye familia yake. Mwingine unamwona ni kama mtoto, lakini aishatoka kwa mume, ameachika kwa mume. Na ndio nikakwambia ile introduction yako wewe na yeye katika sehemu ile ya pili, nikakwambia ile introduction yako wewe na yeye, mpeleleze vitu vyote hivyo. Umewahi kuolewa? Ndio. Ikawaje tukaachana? Nini kilifanya mkaachana? Huyo mlikuwa mnaishije mpaka ikafanya mkaachana? Mwanaume alikuwa mjeuri, yani hata aniheshimu. Dadangu mwingine ana watoto watatu, wanne amewaacha. Yani anaweza akanitukana tu mbele ya watoto. Mwanamume ajui kwamba wewe ni mke wako, anakutukana mbele ya watoto, anakudharau, anijibu vizuri, yani ni hivyo ndio. Nikaona saa nyingine ananitandika kofi mbele ya watoto au mbele ya wageni. Nikaona ya nini nije kujifia bure, nikaondoka. Sasa kurudi nyumbani ndio hivyo, maisha wazazi yako duni, hata wenyewe wananitegemea mimi, ndio maana nikatafuta kazi. Oh, sasa hapo unajua tayari huyu aishahusiana, alishajua mambo ya mume, aishajua mume anajibu hivi, mke anajibu hivyo. Sasa wewe unajipangia kwamba wewe nawe unabadilika. Kama ulikuwa ni mtu wa kumjibu mume wako mbele ya watoto, unabadilika. Badilika mama, badilika mwanamke. Anza kumjibu mume wako vizuri, kuwa mfano kwa huyu msichana. Lakini ukiendeleza hilo, na yeye ndio hilo hilo ametokea kule. Mwanaume anakujibu, baba unamjibu mke wako, unamjibu mama kama vile unajibu hao watoto wengine hapo au mliokaa nao hapo, unamjibu mama hivyo. Unafikiri huyu msichana atamjibuje mama? Lakini baba, ukiwa na upendo, ukiwa na mapenzi na mke wako, anakuuliza kitu hata kama kingekupa hasira, unajituliza ndani, unasema Mungu nisaidie, niko na watoto, niko na huyu mgeni msichana, asije akaiga tabia mbaya. Be, namna gani mke wangu? Ile nafikiri tutaliongelea baadaye. Kumbe hasira imekushika sasa, unangojea huko chumbani umwambie hivi, unaniulizaje nini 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 kule chumbani, na sio hapo. Msichana anaona mbona sasa huyu anajibiwa vizuri eh? Jamani, hii si ndio ndoa sasa hii? Anaanza kujifunza. Saa nyingine utakuwa sababu ya kumfundisha huyo msichana, akitoka hapo akienda kuolewa atakuwa mwanamke mzuri. Lakini ukiendeleza ile tabia aliyoteswa nayo miaka, akashindwa akaondoka, wewe unakuja unaionyesha hapa ndani ya hii nyumba na mme wako ama na watoto wako. Labda alitoka kwenye nyumba ambayo msichana hathaminiwi. Watoto wanathaminiwa, lakini msichana hathaminiwi. Angeweza kutukanwa mbele ya watoto. Haya, mnafanya birthdays kama nilivyoongea ile sehemu ya pili. Mnafanya birthdays za watoto hata kama hamna hela jamani, baba na mama mtang'ang'ana. Hata mama ataenda kwenye, yani atakuwa anaekeza kile kikoba chake kije kiangukie wakati wa nani ya mtoto. Anaweza hata akampa mwenzake akamwambia, naomba nitachukua hiyo nani sehemu yako, nitakuwa na mtoto ambaye ana birthday. Vile vile unatakiwa uwe na moyo huo kwa huyu mtoto mgeni aliyekuja kwenye nyumba yako. Kumbuka amekueleza kwenye utambulisho wake, amekueleza kwamba wamelelewa na mama wa kambo, walikuwa wanapigwa, walikuwa wananyimwa chakula. Sasa umeshamjua huyu msichana.
Umeshajua kwamba hajapata mapenzi ya mama. Kwa hiyo wewe ndio unachukua hiyo sehemu kumuonyesha mapenzi. Kwa hiyo hata kile kikoba chako, hata ukishajua tu ni birthday ya huyu binti, fanya kama ulivyofanya kwa huyu mtoto wako wa pili, fanya kama ulivyofanya kwa huyu mtoto wako wa mwisho ama wa kwanza, fanya kama ulivyofanya wewe. Ulitolewa outing na mme wako na baba huyo alikutoa outing, mkaenda mkala, eti ni birthday yako, mkaenda mkala. Hata na wao umejitahidi birthday ya baba. Unajua baba hata wakumbukagi birthday zao ni lini, wewe ndio unamkumbusha. Ukajitahidi kule sokoni ukisema, hey, birthday ya mme wangu ni siku fulani, twende mme wangu, twende nikutoe outing ukatukale. Vivyo hivyo huyu binti, airisha kikoba chako, kipokee kwa ule wakati ambapo itakuwa ni birthday ya huyu binti. Mfanyie birthday huyu binti, hata kama ni kitu kidogo, mfanyie birthday, sherekeni, waambieni watoto, hey, birthday ya fulani, birthday ya Rehema, birthday ya Rehema. Yaani watoto wajiandae, mtapamba nini? Nimeleta mapambo ndio hayo hapo. Watoto wajiandae kama vile wanavyofanyiwaga. Niambie, huyu binti hautakuwa unampaka unapaka zile joint zilizokauka mafuta, hata kama ana ujeuri wa namna gani, ana ugumu wa namna gani, ameshakauka namna gani, hata kuni zilizokauka bwana, zieke hapo, zimwagie maji, zimwagie maji. Hizo kuni zitalainika, zitalainika, zitaacha ule ukavu ule. Kama unataka zikae muda mrefu ama unataka zifanyeje, zitabadilika. Mwagia maji. Birthday ya huyu binti itamlainisha, itasema jamani, maisha si ndio haya, sijawahi kufanyiwa birthday tangu nimezaliwa. Yaani kila nyumba anayokwenda kulea watoto, yeye atakuwa ni mtayarishaji wa chakula cha watoto. Yeye ndo atakuwa mtayarishaji, atasafisha nyumba hiyo mpaka mgongo umuume siku hiyo. Atatumwa, hata kama kuna watu wamekuja kupika, watamtuma Rehema, watamtuma. Yani atakwenda kama kikaragosi ndani hiyo, na wewe mwenyewe upo, Rehema, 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 Rehema. Yani mpaka ikifika usiku saa 4 saa 5, nyie wote mlishaenda kulala, mmechoka. Mwenye kuhesabu birthday nani, gift zake ameshahesabu, amekwenda amelala. Rehema anamalizia kufagia nyumba, Rehema anamalizia kuosha vyombo, yuko hoi. Kesho saa 12 ataamka, anaenda analala, yuko hoi. Asubuhi anaamka anaendelea. Hiyo ilikuwa ni birthday. Why not her? Umesema jisikie nyumbani, sisi ni wazazi wako. Why not her? Samahani, kwa nini yeye hamumfanyii hivyo? Nawapa kudo wale wanaowafanyia wafanyakazi wao, wanaowafanyia house girl wao. Lakini kama wewe ulikuwa umfanyii huyo Rehema hapo nyumbani, ulikuwa umfanyii huyo nani hapo nyumbani, ha? Paulina ulikuwa umfanyii, basi anza kumfanyia, anza kutafuta mafuta kuweka kwenye joints zilizokauka za yule binti, za yule mwanamke anayekusaidia pale nyumbani. Amepata ugomvi, amepata vipigo kwa mme wake, amepata matusi mbele ya watoto kwa mme wake, amedhalilika mbele ya mme wake, akaachika. Yuko kwenye nyumba ambayo bado mume na mke wako pamoja. Mwanamke anamjibu vizuri mme wake, mme anamjibu vizuri mke wake, na mkijibizana vibaya chumbani na miamalize huko. Kununanuna, unaponunia nunia mme wako, usijui mmekasirishana nini. Ndio maana Biblia inasema usiache jua likachwea kabla mjapatana, msilale kabla mjapatana. Mnapatania huko, mkitoka huko chumbani, hehehe, ye mmefanya nini nini nini. Huyo msichana anasema jamani, maisha si ndio haya? Ndio hivyo. Hii ni sehemu ya ngapi? Ni sehemu ya tatu, mwendelezo kutoka sehemu ya kwanza, introduction ya nyumba nzima, utambulisho wa nyumba wa familia.
Sehemu ya pili, utambulisho binafsi, wewe baba na mama na binti, ama baba na mama na kijana aliyekuja kuwasaidia pale kwenye kazi. Na utambulisho wa tatu ndo kama na hatua ya tatu ndio hii ambayo tumeizungumzia leo kwamba kazi zimeanza, kuna mipaka, kuna kusaidiana, labda alikuwa amekauka, alishakunjwa kule, ameharibiwa, amekauka, yeye ni vita na watoto, ni vita na nini, ha? Mtoto anamjibu, usinitumetume mimi, hiyo ni kazi yako, si unalipwa, sijui ni nini. Ametoka huko leo anakuja hapa. Umewafundisha watoto wako kuwa na adabu, wanamuona ni anti yao, wanamuona ni dada, wanamuona ni kaka yao, kaka fulani anaanza kulainika, anaanza kupata yale mafuta. Jamani, hata akiwa ni crazy namna gani, tengenezeni mafuta ya kumpaka. Familia, tengenezeni mafuta ya kupaka zile joints zilizokauka, joints zilizokauka za yule binti, mishipa iliyokauka. Tengenezeni mafuta malaini, mafuta ya kumpaka huyo binti aweze kutoka kwenye yale mawazo ya ile familia iliyotokea aje kwenye familia mpya. Tutaendelea. Nimekwambia kuna sehemu nyingi, nilisema tutafanya 3 ama 4, bado tutaendelea. Naona hapa tunataka tuendelee, tumalizie sehemu ya 4. Hii ni sehemu ya 3. Basi usikose kipindi kijacho, usikose sehemu ya 4, tuone nini kinaendelea katika familia hii na binti wa kazi na kijana wa kazi. Mpaka pale tutakapoonana tena, nakwambia kwa heri familia, kwa heri.